Mheshimiwa Rais, naungana na wenzangu kushukuru sana kwa kukubali kuja kufanya shughuli hii ya uzinduzi wa jambo ambalo uliwaahidi wa Tanzania na leo unaonyesha serikali yako inatekeleza. Wakati ukizindua kampeni za uchaguzi mkuu pale Kawe, Mheshimiwa Rais, uliwaahidi wa Tanzania kwamba serikali utakayounda ndani ya siku 100 itakuja na mpango mkakati wa kisayansi wa kukuza masuala ya kusoma, kuandika na hisabati. Na vile vile tarehe 14 Novemba mwaka jana, wakati unahutubia Bunge, uliendelea kuahidi kwamba serikali yako itakuja na mpango mkakati wa kisayansi wa kujenga umahiri wa stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu. Leo serikali yako imetimiza yale uliyoahidi na siku 100 bado hazijaisha. Mpango huu unaozindua, Mheshimiwa Rais, umeelezwa vizuri sana na mtendaji wa baraza. Singependa kurudia. Yako mambo makuu matano tu ambayo tutakuwa tunayazingatia. La kwanza ni kuhakikisha kwamba tunaimarisha namna ya ufundishaji kama walivyoona pale Mheshimiwa Rais, kwa kufanya mafunzo endelevu kwa walimu na kusimamia namna bora zaidi ya kufundisha elimu ya awali, darasa la kwanza na darasa la pili. Pili ni maendeleo endelevu ya walimu ya kuandaa, kuwashirikisha na hasa katika kuandaa vifaa vya kufundishia. Tatu ni kuwa na nyenzo za kufundishia na kujifunzia ambazo umeziona Mheshimiwa Rais na zinapatikana kila eneo hapa Tanzania kwa sababu ni vizibo vya chupa za soda na kadhalika na kadhalika. Nne ni kufanya upimaji, na hii ni sehemu ya sayansi yake. Sayansi inatuambia ndani ya miaka 8 ilo zege alilosema mtendaji mkuu inabidi liwe limetengenezwa na kuwa na shepu tunayoitaka. Tusipofanya hivyo ni vigumu sana kuja kuwabadilisha watoto. Lakini ili kuhakikisha kwamba tunaenda vizuri, tutakuwa tunafanya tathmini na upimaji. Na mwisho ni ushirikishwaji wa wazazi, walezi na jamii kwa ujumla wake. Sisi Mheshimiwa Rais hatutaeleza mengi sasa hivi, tutakusikiliza. Lakini kuanzia hapa baada ya uzinduzi tutakuwa tunaeleza, tutasimamia, tutafuatilia na wenzetu wa TAMISEMI. Tutajitahidi walau kila mwaka kukupa mrejesho kwamba tunaendeleaje katika utekelezaji wa mpango mkakati huu ambao utekelezaji wake utachukua miaka 5 mpaka 2030 31. Na hivyo tuhakikishe kwamba lile uliloahidi wa Tanzania matokeo yake wanayaona. Kwa hiyo mimi sina zaidi la kusema Mheshimiwa Rais, isipokuwa maombi matatu. Moja, tutaomba tukabidhi zawadi karibu na podium ambayo utaenda kuhutubia kabla ya kuhutubia. Pili, tutakuomba uongee na sisi na Tanzania yote kwa ujumla kuhusu mpango mkakati huu uliouagiza mwenyewe na serikali yako sasa hivi imetekeleza kwa kuuandaa, inabaki sisi kufanyia kazi na kutekeleza. Mwisho wake kabisa, Mheshimiwa Rais, tutakuomba baada ya kuhutubia uje utizindulie mkakati huo, mpango mkakati huo mbele ya hadhara hii na mbele ya Watanzania. Kwa heshima na taazima, Mheshimiwa Rais, na kuomba pale kwenye podium kwa ajili ya kukupa zawadi na baadaye kuongea na sisi. Karibu sana Mheshimiwa Rais.